Tupo hapa bwana, tumepata na mgeni mwenzetu, ndugu yetu hapa. Changamoto amepata. Kwa hiyo ndugu yetu mwenyewe ataweza kujielezea kwa sababu amepata changamoto ya jicho. Alikuwa anaona vizuri, alikuwa anafanya shughuli zake vizuri, lakini kwa bahati mbaya jicho moja kama unavyoona hapo la kushoto limepata kidogo hitilafu. Kwa hiyo tupo hapa, mwenyewe ataanza kujiintroduce kama yeye jina lake, pia ataanza kusema kwamba changamoto gani aliyoipata katika jicho mpaka kupelekea tatizo ambalo sasa hivi limemkumba. Karibu. Majina.
Asante. Mimi kwa jina naitwa Julius Laurent Gongo. Kuna siku nilikuwa napita kama mwezi nyuma, kama miezi mmoja na nusu nyuma. Sasa wakati napita, kuna dada alikuwa anarusha chupa hivi, ikaja ikagonga kwenye, nikasikia maumivu makali sana, nikajua kwamba nikanunua labda hizi dawa za jicho, nikaweka zile za maji zile, ikawa zikusaidia. Na siku kama 4 hivi nikawa nakaa ndani nateseka, sipati usingizi wala nini. Na mwisho wake sasa nikaamua niende hospitali. Nikaenda hospitali ya Tegeta kule kwa Ndevu ya Mission. Wakanicheki, wakaniambia bwana, hapa hapana, inabidi uende CCBRT. Safari ikaanza kwenda CCBRT. Kule napo waliponitazama nikakutana na changamoto. Wakasema bwana, operation inatakiwa ufanyiwe operation, upewe kitanda, inatakiwa ulipe 400,000. Inatakiwa ulipe hela cash. Kama hujalipa hela cash hapa, kwa sababu wengi wanatukimbia mara hivi. Basi nikajitahidi siku hiyo nikaondoka, nikarudi baada ya wiki hivi nikapata ile pesa. Kuipata, daktari akaniangalia, akanipeleka kwenye theater kule, wakanifanyia operation. Kesho yake wakaniahidi nirudi. Wakatoa ile bandage. Nikamwambia daktari, mbona bado jicho halioni? Akasema sisi hapa tumeondoa lenzi kwenye jicho lako. Kwa hiyo inabidi ukatafute tena 120,000 alafu uje. Wakanipangia tarehe. Sasa sikuweza kuipata ile hela, nilienda kwenye tarehe 4
Ya mwezi wa ngapi?
ya mwezi huu, mwezi uliopita.
Mwezi uliopita, mwezi wa tarehe 8 ya mwezi wa 4.
Tarehe 8. Baada ya kwenda pale, daktari akaniangalia, akasema ngoja kwanza nikutoe kitu ambacho kinakusumbua kwenye jicho lako. Sababu nilikuwa naona kama michanga michanga, alafu likawa linatoa machozi full time, yani mfululizo, hasa kipindi cha jua. Sasa daktari kila akijaribu kutoa kile kitu na mamikasi yale, nikawa nasikia maumivu na fumba jicho. Akaniambia bwana, mimi nitakuacha. Mara ya pili akaniambia kakae pale. Akatibia wagonjwa, akaniita tena, ikawa vile vile. Ikabidi akamuitia huyo Mjerumani. Kuja huyo Mjerumani akaniambia bwana, nikisema nikupe kitanda itabidi ulipe gharama nyingi zaidi. Wewe vumilia tu tukitoe hicho kidude. Basi nikavumilia, baada ya dakika kadhaa tu akakitoa kile kidude. Basi jicho likawa ule mchanga tena siusikii. Kwa hiyo wamenipangia tarehe 25 mwezi huu. Nikimalizia hiyo hela wanasema wataenda kunirudishia lens. Sasa
Tarehe 25 ya mwezi huu wa 5.
mwezi huu wa 5. Lakini mpaka sasa hivi jicho halioni kabisa.
Hata ukifumba jicho moja hapo jicho lingine alioni kabisa.
Halioni kabisa, hamna kitu.
Kwa hiyo walitoa lenzi kwa
Wanasema wametoa lens, watairudisha.
Okay.
Sasa kwa sababu ni madaktari, mimi nakuwa na imani nao, lakini nasema nisubiri kwanza niwaangalie. Nitafute tu hiyo pesa yao niwapelekee, mwisho wa siku
Okay.
hapo ndo safari yangu ilipoishia.
I say pole sana, pole sana kaka. Hiyo ni changamoto ya maisha ya dunia, kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho yake.
Ngumu. Bado kijana, alafu sielewi jicho dali nasema.
Kwa tarehe 25 mwezi wa 5 unatakiwa tena uende tena kwa ajili ya kuendelea check up.
Nitafute hiyo hela yao nimalizie kwa ajili ya check up.
Kwa hiyo walivyosema kwamba utakapoenda tarehe 25 lenzi watakurudishia lenzi.
Wanasema watairudisha ile lens.
I
Sasa sina madaktari.
Ni kiasi gani cha pesa ambacho wanahitaji mpaka dakika hii hospitali?
Mpaka sasa hivi wanadai 70,000.
70,000. Okay, sawa sawa. Jamani.
Labda Kuna utaratibu wowote ambao umeona kama unaweza ukaufanya ili uweze kupata fedha yako kwa wakati ambao walikuwa wamekupangia, au wewe ukiangalia unaona kama uwezekano unakuwa mgumu kidogo kuipata hiyo hela?
Hiyo changamoto kwa sababu kipindi hichi macho hayaoni na kazi zangu mimi kama unavyozijua za ujenzi ujenzi nini, na sifanyi kazi. Umeona? Ni changamoto kama nilivyoweza mwanzoni, ni changamoto kwa kweli. Na wale jamaa bila cash money hawakuhudumia.
Kwa sasa yani hapo ina maana kwamba labda umejaribu kuzungumza na ndugu, jamaa, marafiki, uone jinsi gani wanaweza kukusaidia, au umejaribu kufanya hivyo pia ukashindwa, maana naona kama vile mazingira au hali inakuwa ngumu kidogo.
Kadri ninavyoona naona siku zinazidi kwenda, alafu ile hela mpaka sasa hivi sijaishika. Hiyo nayo ni changamoto.
Kwa hiyo hata ile hela pesa ya kwanza maana yake ndugu na jamaa ndo walikujaribu kukuchangia.
Ni changamoto sana.
Pole sana.
Kwa hiyo labda wewe kama wewe binafsi, kama ambavyo watu wengi wanaweza kuwa wanatuangalia hapa kupitia kipindi hiki, labda ungejaribu kuwaambia kitu gani ama kuwaomba ili waweze kukusaidia chochote ambacho wanaweza wakipata ili wewe uweze kufanikisha hilo swala la matibabu, urudie hali yako kama zamani na uendelee na shughuli zako. Labda unaweza ukawaambia nini watazamaji kwamba wanaweza kukusaidia kwa njia ipi au unawaomba kusaidie vipi?
Kwa kweli kama kuna uwezekano nikampata mtu angenisaidia, ningeshukuru kwa sababu bado ni changamoto. Changamoto kubwa kidogo. Safari niloitoka na ninapoenda bado pagumu. Sema Mungu mengi.
Basi mtazamaji wetu, kama unaona ni changamoto ambayo tumepata vijana, kama kijana wa Tanzania, hii ni wakati mwingine pia anahitaji msaada kama kijana. Hii ni nguvu kazi ya jamii. Ni mtu ambaye kama unavyomuona umri wake sio kwamba labda ni mzee, hapana. Kwamba ni kijana na ana nguvu. Kwa hiyo anahitaji msaada wa hali na mali ili kuweza kufanikisha zoezi lake ili la kurudisha ile lenzi na kuendelea shughuli zake za kawaida za kila siku. Kwa hiyo kwa mtu yeyote atakayeguswa katika swala hili, na namba za simu hapa atazoelezesha ili aweze kutuma au kuwasiliana naye moja kwa moja yeye mwenyewe ili tuweze kujua jinsi gani ya kumsaidia. Na ni pesa ambayo iliyobakia ni dogo sana. Kwa hiyo kama hivyo, kama kijana wa Tanzania au mtu yeyote ambaye ameguswa kwa swala hili, basi tunaomba tuweze kumsaidia ndugu yetu ili kufanikisha zoezi lake hili la hili jicho. Nashukuru sana. Asante.
Kwa hiyo.